ITV imefika eneo la tukio na kushuhudia magari mawili kati yaliyohusika na ajali yakiwa yameharibika vibaya, hasa sehemu ya dereva, ambapo mkuu wa usalama barabarani Chalinze mkoani Pwani Innocent Sule amesema chanzo cha ajali ni basi la abiria mali ya kampuni ya Ililowele Class lililokuwa likitokea Dar es Salaam kuelekea Malinyi wilayani Ulanga, likiendeshwa na mtu aliyefahamika kwa jina moja la Musa, kujaribu kulipita gari jingine lililokuwa mbele na kukutana uso kwa uso na tenka la mafuta aina Iveco, ambapo dereva wa tenka Ali Hassani Ngoma, mkazi wa Korogwe mkoani Tanga, amefariki dunia papo hapo, huku yule wa basi hali yake ikiwa ni mbaya. Na basi la tatu mali ya kampuni ya Adventure aina ya Nissan Diesel lililokuwa likitokea Dar es Salaam kuelekea Kigoma liliyagonga magari hayo yaliyokuwa yamepata ajali.
Gari hiyo ni kwamba hiyo Coaster iliyokuwa ina overtake. Ile overtake kutokana na yale mazingira sasa ya mvua, kulikuwa na mvua kubwa inanyesha, akashindwa kurudi kwenye site yake mapema, ndipo akagongana uso kwa uso na Iveco. Iveco ilikuwa inatokea njia hii ya Mbeya Morogoro inaenda Dar es Salaam, na hii Coaster inatoka Dar es Salaam, hiyo Tata basi inatoka Dar es Salaam inaelekea Ifakara. Walipofika eneo hili la Bwawani Sekondari, ndio ika overtake gari lilo mbele yake, hatimaye inakutana uso kwa uso na Iveco ambayo unaiona hapa mbele yako. Kugongana uso kwa uso, hatimaye kusababisha kifo cha dereva wa Iveco, na kwenye Coaster kuna majeruhi wapatao 14 waliumia.
Watu wanaofika kwenye maeneo ya ajali mapema waachane na tabia ya kupiga picha. Jambo la kwanza liwe ni kuokoa kwanza watu. Sasa tumewahi, magari mengine yamewahi, kwa mfano Abudi na watu na basi la MTS. Abiria wanashuka wanaanza kupiga picha. Sio jambo jema kwa kweli. Angalau wao wanashirikiana na wale wenyeji wanaokuwepo pale eneo la tukio kuokoa kwanza.
Mashuhuda wa ajali hiyo wakiwemo majeruhi walionusurika kifo katika ajali hiyo, ambao baadhi yao wamekimbizwa kupatiwa huduma ya kwanza katika zahanati ya magereza Bwawani, wamezungumzia kuhusiana na namna walivyobaini ajali hiyo, huku mganga wa zahanati ya sekondari ya magereza Bwawani Lazaro Mdeka akikiri kupokea majeruhi 38 na 14 hali zao ni mbaya, na amewakimbiza hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kwa matibabu.
Nilikuwa nakula humo ndani ya gari, ndio nilikuwa na mwanangu huyu hapa akiwa tulikuwa tunakula pamoja. Baada ya hapo ndio nikasikia nani mzunguko zunguko hivi ya nani ya breki, ndio tukaanza kusema Yesu, Yesu, Yesu tuokoe. Tukaanza kuomba wengine, tukajikuta kuwa ambapo tulikuwa tumekaa tumerushwa huku chini ya masiti. Mwanangu mimi ile siti ambayo nilikuwa nimekaa ikawa imenifunika. Iliponifunika huyu hapa mwanangu ndio nimekuta chini ya siti.
Katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, huduma za kuwapokea na kuwahudumia majeruhi hao zimekutwa zikiendelea, huku wengi wakishindwa kuzungumza kutokana na hali mbaya waliokutwa nayo. Kutoka Bwawani mkoani Pwani, Ida Mushi, ITV.